Tusirudi nyuma, tushikamane katika dini na nafsi zetu ziwe za kweli kabisa. Lazima tukitaka maulidi yaendelee, lazima tuanzuru, tuyasimamie. Leo wazee wetu hapa Ibada wamefanya kazi kubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu amlipe mengi sana, inshallah amlipe, na hatuwezi kumlipa kwa mema na makubwa aliyofanya. Ibada dunia nzima yake, lakini Sheikh amefanya mambo makubwa na mazito kote kupita. Sheikh Omar Gaza na masheikh wetu wote, Sheikh Muhammad Naib, Sheikh Abdul bin Hussein na wenzake wengi wamefanya kazi kubwa sana, lakini wangapi? Je, leo tunafuata silsila za masheikh zetu, tunashikamana. Masheikh walikuwa wakifuatana, wakitembeleana, lakini haya yote tumeacha kabisa. Kila mtu na lake, kila mtu na lake. Huku si kumfuata Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alikuwa ni kweli na alikuwa akiwaunganisha watu na alikuwa akiwapenda watu, na maisha yake yote aliishi katika kulingania dini na alichukizwa na mambo mabaya. Basi nasi tunaofuata Mtume Muhammad tuchukizwe na mambo mabaya. Sheikh alizungumza pale Alhaji Juma kwamba alisema wachinjwe kabisa. Basi kuna aya leo usia wangu kwa siku huu, Waislamu tuwe wamoja na tuondoshe hawasije kadiria hawasilia nini haya mambo, tuondoshe wote la ilaha illallah, basi ndio shida zetu kuishi. Napenda sana kutolea mfano Sheikh Badawi, sababu amekusanya wengi na kila mtu ni kipenzi kwake. Hivyo ndio sababu tushikamane katika dini ya Allah wala tusifarikiane. Yuko ndugu yetu mmoja alisema kabisa, niambia Sheikh, alisema Sharifu, kwa mwaka mzima unasoma maulidi 38, unachukua pesa zako bure, ambao unasema maulidi hapa hapa hapa, bora pesa hizo ukajenga msikiti.